Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa Wema Sepetu amekuja kumjibu Mange Kimambi. Wema Sepetu naona ameamua kutetea swala lake.
Yeah, anajaribu, anajitahidi kwa sababu watu wengi wamemwataki sana, wamemwandama kwa kile alichokiandika.
Kwa hataki kukubali kwamba
Kwamba aonekane kama vile nimefanya kosa.
nimefanya kosa.
Kwa hiyo anabidi aje aielezee kwa kina zaidi. Jamani, ilikuwa hivi na hivi na mimi nimeongea hivi lakini watu wametafasiri hivi. Kwa upande wangu mimi, anasema kwa upande wangu mimi, kwa sababu hata mimi pia hata kama ni star, nina haki ya kuongea, nina haki ya kusema hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwamba hiki sikipendi.
Kwamba hiki nakipenda, hiki hamna.
Na mtu alalamika sasa, mimi bana, mimi nachukia sana mwanaume anayepiga. Akasema mimi napenda mwanaume anayepiga lakini asipige kama anapiga mwizi. Kwa hiyo napenda tu lakini asizidishe kipigo. Kwa hiyo hivyo ndo anavyopenda yeye kwa upande wake. Ila watu wakamuelewa vibaya kwamba yani wewe unatumia platform yako kuweza kutangaza kwamba unapenda kupigwa. Kwa hiyo watu wanajisikiaje ambao huwa wanapigwa?
Sasa bwana, Wema Sepetu baada ya kuzungumza hivyo, Mange Kimambi akaja akamwataki, na Wema Sepetu naye amekuja kumjibu tena Mange Kimambi hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi aliweza kusema hivi: what? Serious kabisa. Wanawake wa Tanzania wanauawa na wengine wanapata vilema sababu ya kupigwa na wanaume. Alafu mwanamke maarufu anakuja na kutumia platform yake badala ya kukemea domestic violence, yeye anasema anapenda kupigwa. Da, inabidi sometimes tu tunaangalia jamani maneno ya kuongea. Hata kama wewe unapenda si ukae kimya, maana maneno kama haya yanaumiza watu wengine. Alafu Wema, wewe hujapata mwanaume wa kukupiga wewe. Unawasha tu vibao tuwili tu na hao mabrazameni ndo unasema unapenda kupigwa. Watu wanapigwa mpaka watu kwamba watu wanapigwa mpaka wanapata vilema. Kuna siku utanielewa nilichokisema hapa. Yaani kati ya vitu vya kijinga Wema kuwahi kusema hiki ni nambari 1. Baada ya kusema hivyo bwana Wema Sepetu kukaa mbali akaja akamjibu Mange Kimambi hapa kwa kumwambia kwamba, alafu pia kitu kingine, mimi sijasema wanawake tupigwe. Mimi sijasema wanawake tupigwe. Nimeongelea tu personally kuwa I tend to like it. But pia ukipiga ujue unanipiga as your lover. Cause after month, kwamba cause after month ya kubembeleza huwa ni nzuri sana.
Okay. Kama unanipiga basi nipige kipenzi, kimapenzi, kimahaba.
Kwa sababu anasema kwamba yani, na kama unanipiga nipige kwa kujua kwamba unampiga mpenzi wako.
Mpenzi. Sawa sawa.
Usipige kama mwizi.
Unapiga adui, umekamata mwizi ndani.
Anasema kwamba Anasema kwamba cause the aftermath ya kubembelezana huwa ni nzuri sana.
Okay.
Kwamba sasa baada ya kile kipigo,
Kinachofuata sasa
kile kinyakati fulani cha kubembelezana kwamba bwana pole baby, anasema huwa ni nzuri sana kwake.
cha kubembelezana, Naomba nisamehe, sitarudia. Kwake.
Wabongo mmezidi kunionea bwana. Yaani hii kitu imekuwa kwamba hii kitu imekuwa tandi kama ile ya Mama Kanumba kweli. Anasema Wema asiseme kitu eti ni kosa, asifanye kitu ni kosa. Kwamba nitashindwaje jamani? Yaani hata nia yangu haikuwa hiyo kabisa. Nimejisemea tu kitu ambacho nakipenda. Eti na penyewe ni kosa.
Nimechoka.
Choka.
Inageuzwa kama ile ya Kanumba, ya Mama Kanumba anapika cookies with Wema, afu akaongelea kuhusiana na Elizabeth Michael, alafu ikageuzwa mpaka sasa hivi inasemekana Elizabeth Michael na Wema Sepetu hawapatani tena kiivo kama zamani.
Mama Kanumba ikageuzwa.
Kwa nashangaa.
Hatari. Wabongo wako vizuri kwenye kugeuza mambo.
Wanamrundikia matatizo. Amesema kwamba nimechoka.
Lakini jamani ameeleweka.
Yeye kaeleweka na akaelezea vizuri sana. Yaani huwa kuna kitu ambacho yeye huwa anakifili baada ya kupigwa anapoanza kubembelezwa. Lakini sasa tukasema sisi kwamba sio wanaume wote wanabembeleza.
Kuna wanaume wabembeleza.
Huyo mwanaume wako ambaye anakupiga alafu anakubembeleza ni umebahatika. Kuna wengine wanakupiga alafu anaondoka zake. Na akirudi anaomba chakula, hakubembelezi. Kama hujapika tena unapigwa.
Kipigo.
Kwa hiyo hayo maisha ndo wanawake wengi wanapitia hivyo, ndio situation ya watu wengi ambao wameweza kureact kwa sababu wanapitia situation za hivyo. Kwa mume wetu umepigwa, yani unatamani labda upate hata ukanunua hata vidonge uweze kupunguza maumivu, lakini mwanaume tena akisharudi hujapika chakula au hujamfulia nguo zake, tena unatukana na kupigwa. Kwa hiyo hicho kitu ndio wengi wanaumia.
Huyu mwingine sasa kwamba mimi nilikuelewa.
Ila wabongo wanapenda kukuza mambo.
Sawa sawa. Yeye alimuelewa vizuri sana.
Kwa sababu kwamba mimi nilikuelewa pia, sio kosa my dear, ishi vile unapenda wewe, utaenjoy sana.
Usipangiwe na mtu maisha.
Yasa kwamba please come on dear. Anasema hii kitu sasa hivi bwana imetrendi sana, hakuna mtu anapenda domestic violence. Umeingia sawa kwamba achana nao madamu, hao ndo kwamba hayo ndo ya walimwengu, usijali wala nini. Kwa sababu kwamba ukweli umekosea sana. Busara ni kuangalia unaongea nini na wapi. Kwa nafasi yako unatakiwa ujue namna ya kuishi katika jamii. Ulichagua maisha ya umaarufu, una gharama zake, na mojawapo ni kuwa makini na maneno yako.
Sawa sawa, unapoanza kuongea jifikirie mara mbili mbili. Unapoongea hiki kitakuwa ni sahihi au kiteta tafulani kwenye jamii. Kwa hiyo jiulize mara mbili mbili, japokuwa yeye Kwa lazima unapoongea siku hizi star, sio kulopoka lopoka tu.
Kwamba ulichagua maisha maarufu.
Star ukiongea kitu fulani unasema hey, hivi jamaa anaongea hivi, huyu si msanii kabisa huyu. Umeongea kumbe tu, yani ushagazoea tu maisha ya kawaida kwamba mwanzo zamani kwa naongea kabla kwa star. Ukija kuongea siku hizi neno linatafasiriwa vibaya zaidi mara mbili. Sisi tunaweza kaongea tu hivyo.
Nani?
Watu sisi ambao wa kawaida huku mtaani. Sisi wa mtaani huku tunaongea tu, yani huku mtaani, mimi napigwa, yani mimi napigwa na mke wangu, nani anayejua? Diamond aseme mimi napigwa na mke wangu, story kubwa sana kidunia. Kumbe Diamond anapigwa na mke wake kwa sababu ni star, lakini huku wengine tukiongea, mimi napigwa na mke wangu, nani anayejua? Sasa wataongea, watasikia wale waliopo pale. Hivyo.
Ongea sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Wema Sepetu, yani kawema jamani, ona kanavyoongea sasa kama kanonewa. Ongea sasa kwamba anasema kwamba please don't take it person. Kila ambacho amekisema Mange Kimambi, hii ni tendency ya kwamba hii ni tendency ya wanawake kusema tunapenda kupigwa. Okay, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ise kuna kile kipigo cha love na kuna kile kipigo kwamba kuna kile kipigo cha love na kule kubembelezewa. Anasema kwamba mimi mwenyewe nakielewaga sana.
Kipigo cha love na kubembelezwa.
Kwamba kuna kile kipigo cha love na kubembelezewa. Anasema kwamba mimi mwenyewe nakielewaga sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa madamu umekosea. Kubali kukosolewa. Huyu hapa mwingine akaja akasema, Wema Sepetu, huo ni upuuzi. Upende kupigwa kisa unasubiri kubembelezwa. Hakuna namna nyingine ya kubembelezana, yani mpaka mtoane ngeo. Fanya yote duniani ila sio tu kwamba ila sio tu kunipiga, hata jaribio subutu.
Hao ni wanawake ambao hawataki kupigwa.
Anasema kwamba yani fanya kitu duniani lakini Sio hata kunijaribishia.
Fanya yote sio kusubutu kunipiga. Wanawake wa hivyo ni wagumu.